Katika eneo la kuokoa fedha za serikali kutokana na operation zetu mbalimbali, ukikompea na mwaka uliopita tulikuwa tumeokoa bilioni 7, lakini kwa sasa kwa kipindi hiki baada ya kuingia awamu ya tano ya serikali hii imepanda kuanzia bilioni 7 mpaka bilioni 53.9. So utaona ni ongezeko kubwa sana. Na hii ni zile ambazo tumeweza kufanya quantification. Kuna mengine huwezi kuquantify. Kwa mfano taarifa zile za research tulizozifanya na interventions zingine, utakuta huwezi ukasema exactly kiasi gani, kwa sababu baada ya kuzibwa ile mianya serikali ilipata uwezo sasa wa kukusanya mapato zaidi. Mfano kidogo tu wa mashine za kielektroniki, baada ya kuziba ule mwanya, naamini compliance imekuwa kubwa sana, na ndio maana tunaweza kukusanya mapato yanayoonekana yanaongezeka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu nyingine ya mafanikio tuliyopata.
Rushwa ni kansa, na nchi nyingi zimeshindwa kuendelea kwa sababu ya rushwa, na rushwa tukiiendeleza tutakwama. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na vyombo vyote vinavyohusika vitoe ushirikiano mkubwa kwa PCCB. Lakini nitoe wito kwenu, sijaona sana watu wanaofungwa sana. Sasa inawezekana ni kwa sababu ya sheria, lakini inawezekana pia katika kitengo cha prosecution labda tuko wiki. Mtu anashikwa na ushahidi, akishaenda kule mahakamani ule ushahidi haupelekwi au unafichwa kwa makusudi, au yule anayeongoza pale anaamua kutokuusema, alafu baadaye huyu aliyeshikwa rushwa anakuwa acquitted.